Sababu za hemorrhage ni jambo la kwanza ni saa nyingine kile rahim, ile kizazi, baada mama akishajifungua huwa kina give up. Akishamaliza tu kujifungua, kumbuka kile kizazi kinafaa ki contract ama kirudi pale mahali pake ambapo kinafaa kuwa. Sasa saa nyingine mama akishajifungua akishamaliza, kile kizazi hakijifungi. Ikiwa hakijifungi inamaanisha itaanza kuvuja damu.
Pamoja.
Unaona?
Naam.
Jambo la pili ni kupasuka. Mama wakati wa kuzaa, saa nyingine ile kuzaa inaenda haraka sana mpaka yule dada yetu ambaye anamsaidia ama daktari ambaye anamsaidia wakati ule hawezi kushika, yani kuzuia kumsaidia yule mama asipasuke. So inakuwa very fast na anapasuka. Labda anaweza kupasuka hapa kwenye njia ya nje ama anaweza kupasuka kule ndani. We call something like precipitate labor, ama kwa sababu mtoto ni mkubwa zaidi, unaona. So kile kichwa kikipita lazima mama apasuke.
Atapasuka.
So sometimes tunajaribu kuavoid hiyo kupasuka kwake kwa kukata mahali fulani. Tunakata, maanake kipasuka mama wanapasuka katikati, inaenda chini. So sisi tunajaribu tuilengeshe, yani kama kuiguide ile kupasuka kwake ipasuke kwenda kwa ubavu.
Ubavu.
So unaona pale nakwambia mama lazima akatwe. Unaona? Sasa wakati ukiwa na ujauzito anasikia kudungwa dungwa kidogo, tunamtia lidocaine ile ya kufanya ganzi, kisha ikiwa inakuja ile tunamkata, lakini tunaelekeza upande mmoja.
Lakini ukikatwa yani wasikia uchungu kabisa, hata ile sindano haisaidii kitu.
Ile akipasuka, kwa sababu actually ikiwa utadungwa sindano ile ishike vizuri, si wakati ule ule unadungwa saa ile ile una nini. Ikidungwa, anadunga sindano kisha anasubiri. Kisha ile wakati wa kupush ukijaribu ukikata huwa most of the time huwa husikii ile maumivu ile makali.
Husikii.
Sasa muda mwingine inakuja kwamba labda lazima ukatwe haraka haraka, hakuna time ya kutia ile dawa, unaona. So ikiwa kutakuwa na proper setup before, huwa inakuwa rahisi kusaidiana.
Okay.
Na ya tatu ni kwamba saa nyingine kunakuwa na bleeding kwa sababu ya kuna part of the placenta inabaki kule ndani. So ikibaki kule ndani, madamu iko kule ndani, utaweza kutoa damu.
Itableed. Na huwa hiyo mpaka kisha mwisho itolewe.
Ama lazima itolewe.
Maanake itaka kazi.
Lazima itolewe kwa sababu usipoitoa kwanza bleeding, na number 2 ile part haina blood supply nzuri. Kwa hivyo itakufa, na ikifa italeta infection. So lazima sasa hiyo kuoza kwake inamaanisha italeta infection kwa yule mama.
Itaoza pia.
So lazima iende itafutiwe njia itoke ile njia.
Itolewe.
Naam. Na zingine ni kwamba mama mwenyewe saa nyingine anakuwa na ugonjwa ambao inakuwa na shida ya damu, kama kitu kama thrombophilia, hemophilia, sorry, vitu kama hivyo, ama thrombopenia, magonjwa fulani ambayo yanasababisha damu yake inakuwa chini kidogo.
Okay.
Naam, hizo ndo sababu za damu kuvuja damu.